Siku tukufu ya ibada aliyosema Mungu, binadamu akasahau. Leo twaikumbuka siku tukufu ya ibada aliyosema Mungu, binadamu akasahau. Hata leo haijabadilika siku tukufu ya ibada, Sabato alitamka, binadamu akasahau.
The Bible says, leo katika meza ya ibada.
Hata leo haijabadilika.
Ninawasalimu marafiki zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi mbalimbali katika chaneli yetu ya Hosana Studioz. Mbele yetu na katika Ijumaa leo tuna kile kile kipindi ambacho kimekuwa kikibariki wengi katika wiki mbalimbali kinachoitwa Katika Meza ya Ibada. Leo nitakuwa nanyi Mwinjilisti Lucas John Ntemi kwa niaba ya mwinjilisti ambaye tumekuwa naye kwenye kipindi hiki, Mwinjilisti Samueli Ntemi. Fuatana nami katika kipindi hiki kizuri kabisa, na nayo imani ya kwamba utakapofuatilia kwa makini vipindi hivi, mwisho wa siku utaelewa ni Mungu gani unapaswa kumwabudu na unapaswa kumwabudu kwa namna gani. Hiyo ndiyo ibada ya kweli. Ninatambua ya kwamba kipindi cha mwisho tulikuwa na Mwinjilisti Sam ambaye kuna mahali fulani tulijifunza na tukafikia, lakini kwa sababu ya dharura yake katika siku ya leo hatutokuwa naye, ila tutaendelea naye wiki ijayo. Na hivyo basi leo tutakuwa na somo zuri, somo maalum ambalo linasema matunda ni matunda tu. Ni habari ile ile ya ibada, lakini katika namna fulani hivi ya tofauti. Matunda ni matunda tu. Tunatambua kwamba yako matunda mengi sana katika ulimwengu wetu. Yako machungwa, yako maembe, yako maparachichi, ziko ndizi. Yote hayo ni matunda. Na ndio maana leo tumekuja na kichwa kinachosema matunda, mbona ni matunda tu? Matunda ni matunda tu. Fungu kuu ni katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 23, linasema kwamba vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Tuombe. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa fursa hii nyingine. Tunakwenda kujifunza habari ya matunda kuwa ni matunda tu katika ibada yako takatifu. Kipindi hiki cha Katika Meza ya Ibada tumeketi ili tujifunze habari zako Mungu wa mbinguni. Tupate kukujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hebu Yesu, mtazamaji wangu anapokuwa akiendelea kufuatilia kipindi hiki cha Katika Meza ya Ibada, mfahamishe, zungumza naye na ifahamu kweli ya neno lako. Na ikiwa Yesu anakutafuta kwa kichwa na hekima ya hali ya juu, Yesu ukajifunue kwake kupitia kipindi hiki na kupitia hasa somo la leo. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Somo linasema matunda ni matunda tu. Katika bustani ya Edeni, Mungu alipomuumba mwanadamu akaweka katika bustani ya Edeni, alimuumba mwanaume na mwanamke. Na kwa kutambua kwamba miongoni mwa mahitaji ya msingi ya mwanadamu ni chakula, Mungu hakumwacha mwanadamu kukaa bila chakula. Hivyo alipanda katika bustani ya Edeni matunda ya aina mbalimbali, na hivyo ndivyo akampatia mwanadamu kuwa chakula chake. Alipanda miti kadha wa kadha, na kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 9 neno la Bwana linaandika kusema kwamba Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ndugu mtazamaji, Mungu anapanda miti ya takriban ya aina tatu katika bustani ya Edeni. Mti wa kwanza anasema ya kwamba huu ni mti unaofaa kuliwa, ambao mwanadamu angeutumia kula, lakini mbali na huo anapanda mti wa uzima katikati ya bustani. Lakini pia mbali na huo anapanda mti mwingine wa ujuzi wa mema na mabaya. Kumbuka mti wa kwanza ni mti unaofaa kwa chakula, unaofaa kuliwa. Na Biblia inaposema kwamba hiki kinafaa kuliwa, maana yake kuna kingine ambacho hakifai kuliwa. Je, Mungu alibainisha swala hilo? Ndiyo, alibainisha. Ukisoma hiyo sura ya pili, kitabu cha Mwanzo mstari ule wa 16 na 17, anasema kwamba Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Kwa hiyo kuna miti ambayo Mungu aliruhusu matunda yake kuliwa, hiyo miti ilifaa kuliwa. Hayo matunda ya mti huo yalifaa kuliwa, yalifaa mwanadamu kuyafanya kuwa chakula. Lakini tofauti na hiyo basi, kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Matunda ya mti huu Mungu alisema ya kwamba hayafai kuliwa, hayafai kuliwa, hayafai kuliwa. Kwa hiyo viko vitu katika maisha yetu ambavyo Mungu ameviweka ili vifae kwa matumizi na vingine ameviweka visifae kwa matumizi yetu, na anajua ni kwa nini. Haina haja ya kuuliza ni kwa nini, lakini kwa sababu aliyesema ni Mungu, anajua ni kwa nini ameamuru hivyo. Tuendelee. Katika ile sura ya 3 ya kitabu kile kile cha Mwanzo, ukianzia mstari wa 6, hapo kuna maneno, kuna mtazamo wa mwanamke baada ya mazungumzo ya muda mrefu kati ya nyoka na mwanamke kuhusiana na mti ambao Mungu alisema haufai kuliwa. Sasa wanaujadili nyoka na mwanamke, wamekaa kikao kujadili, je, unafaa kuliwa au haufai kuliwa? Na kwa sababu ya ushawishi wa huyu nyoka, mwanamke anafikia hitimisho lifuatalo. Ule mstari wa 6 sura ya 3 kitabu cha Mwanzo inasema kwamba mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Hatari sana. Ule mti ambao Mungu alisema ya kwamba haufai kwa chakula, mwanamke leo kwa ushawishi wa shetani anaona ya kwamba wafaa kwa chakula, tena wapendeza macho. Yeye akaona matunda ni matunda tu. Mungu alisema ya kwamba mtakula matunda haya na haya hamtakula. Yeye akaona matunda mbona ni matunda tu, kwani matunda yanafanya tofauti gani? Anamuuliza Mungu. Na alipofikia hatua ya kusema kwamba matunda ni matunda tu, akaona uhalali wa kutumia matunda ambayo Mungu alimkataza. Tena hakuishia tu hapo, akampatia na mumewe naye akala, naye akasema matunda mbona ni matunda tu, kwani matunda hufanya tofauti gani? Tofauti gani? Lakini kumbuka Mungu anasema kwa kinywa cha Mtume Paulo kwenye ile ya Korinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 fungu la 23, vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali ndiyo, bali si vitu vyote vijengavyo. Kwa hiyo unaposema ya kwamba matunda ni matunda tu, Mungu anasema ya kwamba matunda yote ni halali, ni kweli, bali si matunda yote yafaayo. Huwezi kusema kwa nani kwamba kila tunda ni tunda tu. Matunda yote ni halali, ni kweli, lakini si matunda yote yafaayo. Kwa hiyo mwanamke alipohalalisha tunda, Mungu hakuwa amehalalisha. Kwa hata kama kuna vitu ambavyo Mungu amevisema hivi ni haramu, tutakapovihalalisha kwa utashi wetu wenyewe tunamkosea Mungu wa mbinguni. Maana amesema kwamba ni kweli matunda yote ni halali, lakini si yote yafaayo kwa matumizi ya mwanadamu. Lakini Mungu hakuishia tu hapo. Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo sura ile ya 6 fungu la 12 linasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Chochote. Lakini si hawa tu, rafiki yangu mpendwa mtazamaji, si hawa tu alisema kauli hii kwamba matunda ni matunda tu. Wako watu katika Biblia ambao Biblia imeweka kumbukumbu zao ya kwamba hawa nao ni mfano wa Hawa. Mtu wa kwanza anaitwa Kaini. Kaini ni mtoto wa Hawa. Mungu alimwagiza Kaini na Habili ya kwamba mtakapotaka kunitolea sadaka ya kuteketezwa, leteni mwana kondoo mchinje katika madhabahu. Kaini yeye kwa kutokujali kwake akasema, mbona sadaka ni sadaka tu, iwe ni 200 ni sadaka tu, ni 500 ni sadaka tu, ni mboga za majani ni sadaka tu. Yeye akaenda mbali akachukua mboga za majani akaweka na matunda na mabilinganya na chainizi na matembele na mlenda, akamletea Mungu wa mbinguni. Anasema ya kwamba sadaka mbona ni sadaka tu. Lakini Kaini anaposema hivyo, Mungu anasema ya kwamba Kaini, sadaka zote ni halali, bali si zote zifaazo. Mimi sikuelekeza hivi, nilielekeza A, usifanye B, fanya A. Fanya A. Huyo ni Kaini, mtu wa kwanza. Mtu mwingine ni watu wawili wanaitwa wana wa Harun, Abihu na Nadabu. Utapata kwenye ile kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi sura ya 10. Abihu na Nadabu ni wana wa kuhani Eli na wana wa kuhani Harun. Hawa Mungu aliwaelekeza kwamba angalieni moto wa madhabahu ya Mungu usizime. Wao walifanya uzembe, moto wa madhabahu ya Mungu ukazimika, na katika kuuwasha wao wakadhani ya kwamba moto ni moto tu, Moto wa kawaida na moto wa madhabahu. Wakachukua chombo, wakaenda wakachukua moto mahali ambapo walikujua wao, wakaleta moto wa kigeni ndani ya madhabahu ya Bwana, kwa sababu walisema kwamba moto ni moto tu. Wakati wanasema hivyo, Mungu anasema wana wa Haruni, Abihu na Nadabu, mioto yote ni halali, bali si mioto yote ifaayo. Hivyo Mungu akashusha moto ukawateketeza. Hao nao ni mfano wa Hawa aliyesema matunda ni matunda tu. Sio hao tu, yuko mwanaume mmoja rafiki yangu anaitwa Samson. Samson aliteremkia Timna, akaona kule mwanamke, akampenda. Akarudi kwa wazazi wake atoe taarifa kwamba bwana, mimi nimeona mwanamke huko Timna, mniozeshe huyo. Wazazi wake wakamwonya, wakamwambia kwamba Samson, hukuona mwanamke miongoni mwa ndugu zako hawa, hata uteremkie kwa hawa wasiotahiriwa? Yeye akasema, mnipatie huyo, maana ananipendeza sana. Hiyo ni Waamuzi sura ya 14. Mnipatie huyo, maana ananipendeza sana. Yeye aliona ya kwamba mwanamke, mbona ni mwanamke tu, kwani mwanamke hufanya tofauti gani? Ndivyo washiriki wetu wengi ndani ya kanisa ambapo wamefikia hatua ya kwenda kutafuta wake wa kuoa nje ya kanisa au wanaume wa kuoa nje ya kanisa, na unapowauliza wanakuambia mbona mwanaume ni mwanaume tu, mbona mwanamke ni mwanamke tu, kwani mwanamke anafanya tofauti gani? Kilichomkuta Samson ndicho kinachowakuta wanaume wengi na wanawake hivi leo. Unao wamekuwa kama mama yao Hawa anayesema matunda ni matunda tu, lakini Mungu anasema wanaume wote ni halali kwangu. Ni kweli, ni halali kwako, ni kweli binti, ni halali kwako, ni kweli mwanaume, lakini si wote wafaao kwa ajili yao. Mungu anaposema fuata utaratibu huu kuoa, msifungiwe nira na wasioamini, ana maana yake. Usimhoji ni kwa sababu gani. Unaposema matunda ni matunda tu, hutofautiani na mama yako Hawa. Huyo ni Samson. Mtu mwingine ninapokuwa nikimalizia anaitwa Hofni na Phineas. Hawa ni wana wa Eli. Hawa walidharau madhabahu ya Bwana, wakadhani kwamba madhabahu ni madhabahu tu. Wakaenda mbali kiasi kwamba wakaanza kutoa watumishi wa hema takatifu, wakaanza kulala nao ndani ya madhabahu. Na Mungu aliwaona tu, walidhani ya kwamba madhabahu ni madhabahu tu. Na mwisho wa siku Mungu anashusha adhabu na kuwaua wote. Hao nao walidhani ya kwamba madhabahu ni madhabahu tu. Ni mfano wa mama yao Hawa anayesema ya kwamba matunda ni matunda tu. Yuko mwingine anaitwa Uza. Uza yeye alizani sanduku ni sanduku tu. Mungu alielekeza kwamba sanduku hili ni takatifu, sanduku la agano litaguswa na wana wa Lawi tu. Yeye akadhani sanduku ni sanduku tu, liwe ni sanduku la posta, la maoni ni sanduku tu, na sanduku la Bwana ni sanduku tu. Akaligusa kinyume na maelekezo ya Bwana, na Bwana akamwangamiza pale pale. Biblia inasema maneno yafuatayo. Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Mambo hayo yaliwapata wakina Kaini, wakina Hawa, wakina Uza, wakina Hofni na Phineas, wana wa Haruni, wote hao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa ili kunionya mimi na kuonya wewe, ambao tungeishi siku za mwisho. Sasa rafiki yangu, ndugu mtazamaji, huenda kwa namna fulani umechukulia mambo kuwa sawa tu. Umekuwa mfano wa Kaini au umekuwa mfano wa Hawa au mfano wa yeyote yule ambaye ningemtaja katika maandiko matakatifu. Wako watu leo wanasema mbona vyakula ni vyakula tu, iwe ni nguruwe ni vyakula tu, iwe ni bata ni vyakula tu, kwani chakula kinafanya tofauti gani? Lakini Mungu alielekeza kabisa kwenye Mambo ya Walawi sura ya 11 pale ametaja vyakula vinavyofaa kuliwa na visivyofaa kuliwa. Hamna haja ya kumhoji Mungu, mbona vyakula ni vyakula tu, kwani chakula fanya tofauti gani? Wengine wameenda mbali, wanasema ya kwamba mbona mavazi ni mavazi tu, nikivaa nusu uchi mbona ni mavazi tu, nikivaa nani za kusteni ni mavazi tu, kwani mavazi hufanya tofauti gani?
Mungu angalia moyo na si nje. Wengi tumejidanganya sana kwa kauli hiyo. Mungu anasema mavazi yote ni halali kwangu, bali si yote afaayo. Wengine wanasema kwamba mbona muziki ni muziki tu, uwe ni muziki wa dance ni muziki tu, uwe ni bongo flava ni muziki tu. Na wengi leo ukiangalia simu zao, ukiangalia kompyuta zao zimejawa na miziki mingi ya kidunia. Mungu anasema ni kweli miziki yote ni halali, bali si yote ifaayo. Wengine wanasema mbona ibada ni ibada tu. Ibada ni ibada tu, niabudu jiwe ni ibada, niabudu sanamu ni ibada, Mungu wa mbinguni ni ibada tu. Mungu anasema rafiki yangu, ibada zote ni halali, bali si zote zifaazo kwa watu wa Mungu. Sasa kama wewe ni mtu wa Mungu, ninakupendekezea leo, chagua ibada ya kweli. Chagua Mungu wa kweli wa kumwabudu. Wengine husema mbona siku ni siku tu, kwani siku fanya tofauti gani? Mungu anasema siku zote ni halali kwangu, ni kweli, na niliziumba mimi, iwe ni Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, lakini si siku zote zifaazo kwa ajili ya kuniabudu mimi. Mungu alisema kwamba kwenye kile kitabu cha Kutoka 20 fungu la 8 hadi la 11, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hiyo ndiyo siku ambayo Bwana alichagua kwa ajili ya kumwabudu yeye. Ni kweli siku ni siku tu, lakini si siku zote ni halali kwa Mungu wetu wa mbinguni. Ikiwa alisema utaniabudu katika siku ya saba, usitafute siku nyingine kuniabudu mimi. Kisa Mungu ni Mungu wa neema. Mungu alielekeza A itabaki kuwa A tu, B ni B tu. Rafiki yangu, usidanganyike kwa namna yoyote ile. Napomalizia kipindi katika siku ya leo, na maneno tu machache ya kukwambia. Huenda ulikuwa hujui kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu. Lakini Mungu anasema ya kwamba kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 17 fungu la 30 anasema kwamba lakini zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama vile hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Fanya matengenezo leo. Ikiwa ulidhani vyakula ni vyakula tu, tafuta ni chakula gani ambacho Mungu alikiidhinisha, tafuta ni ibada gani ambayo Mungu anahitaji, tafuta ni siku gani Mungu anahitaji aabudiwe, tafuta ni muziki gani wa kumpigia Mungu wa mbinguni, tafuta ni mavazi gani ya kuvaa mahali pa ibada pa Mungu wa mbinguni. Usimfuate mtu yeyote yule, ni wewe na Mungu wa mbinguni. Matendo ya Mitume sura 5 fungu la 29 inasema kwamba Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Hata kama mwanadamu atakushawishi vipi, kama Mungu amesema fanya hiki, kubali kufanya kile ambacho Mungu amekielekeza. Maana Mungu anasema kwamba mambo yote, vitu vyote ni halali, ni kweli, lakini si vyote vifaavyo. Na kupendekezea leo, tafuta ibada ya kweli ambayo tutaendelea kujifunza katika kipindi hiki kwa muda wote, kila siku ya Ijumaa. Fungulia chombo chako cha kupokea matangazo haya, ingia YouTube, andika Hosana Studioz, usisahau kusubscribe na kucomment. Kama una swali uliza hapo chini, na Bwana nakubariki sana. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, rafiki yetu mpendwa, umekuwa nasi katika kipindi hiki, katika meza ya ibada. Umetufundisha ya kwamba wewe ni Mungu wa utaratibu. Wakati fulani tunadhani vitu ni vitu tu, lakini wewe umekataa, umesema vitu vyote ni halali, ni kweli, bali si vyote vifaavyo, si vyote vijengavyo. Hebu Yesu, katika jioni hii ya leo, mpendwa huyu mtazamaji anapokuwa akiamua kufanya matengenezo, hebu samehe maovu yake huko nyuma na umsaidie kurekebisha mahali pale ambapo Bwana alikutenda kinyume na mapenzi yako, akidhani wewe ni Mungu wa rehema sana kiasi kwamba utaratibu wako unaweza kukiuka ili kukidhi mahitaji ya binadamu. Saa hii tunapohitimisha, tujalie tena Ijumaa nyingine kama hii ambayo Bwana utanena nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Mpendwa, uwe nasi kila Ijumaa nyakati kama hizi, tushiriki mibaraka ya mgeni Sabato kwa pamoja.